Hello, this is Hijab Gala. Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu. Mimi mtangazaji wako ni Mganga Zuberi nayekuletea mada mbalimbali kuhusiana na jamii yetu. Leo nimekuandalia mada ya uhuru wa mwanamke, lakini nitajikita zaidi katika swala la uchumi. Uhuru wa mwanamke katika swala la uchumi. Mwanamke ana nafasi kubwa sana katika kujitafutia, lakini mwanamke ana nafasi kubwa sana katika jamii. Kulingana na hapo zamani imezoeleka kwamba swala la uchumi basi linakuwa lina mipaka, lakini sasa hivi tuna uwanja mkubwa sana katika kujitafutia. Tofauti na zamani, kuna kazi ambazo zilitengwa za wanaume, hizi za wanawake, lakini sasa hivi mwanamke ana uhuru mkubwa sana katika swala la uchumi. Mwanamke anaweza kufanya kazi yoyote. Kama tunavyoona katika jamii yetu sasa hivi, wanawake wengi wapo katika vyombo vya usafiri vya pamoja. Wanawake wengi madereva, wanawake wengi makondakta, kuna madereva wa mwendokasi, madereva wa madaladala, wanawake, tofauti na ilivyozoeleka hapo nyuma kwamba madereva na makondakta ni wanaume watupu. Moja kwa moja namzungumzia kondakta. Ukiachana na dereva, leo unazungumzia pointi ya makondakta, kwamba mwanamke kondakta unaitumiaje nafasi yako, au mimi mwanamke kondakta naiendea vipi hii kazi yangu kama kondakta, lakini pia kwa upande mwingine kama mwanamke. Nimejaribu kufuatilia, nikauliza baadhi ya madereva kwamba kwa nini napenda kuchukua makondakta wanawake. Nilichopata, yani pointi niliyoipata ni kwamba kuna dereva akasema wanawake ni waaminifu. Unaona kwamba wanawake ni waaminifu kwa nini? Kuna ile lugha wanatumia kwamba kupigwa, kwamba wanawake hawawapigi sana, ile kwamba mahesabu yanaenda kiusahihi, kwamba mwanamke anaridhika na kile anachokipata. Kwa hiyo hiyo ni sifa ambayo imejengwa kwa makondakta wanawake. Kwa hiyo madereva wanakuwa wanawatumia wanawake sana, yani wanawapenda kuwa makondakta wao kwa sababu wanapeleka mahesabu ile kiusahihi, hawafanyi ujanja ujanja kama ilivyo kwa makondakta wa kiume. Kwa hiyo ikiwa madereva tu wameweza kujua kwamba wanawake wakiwa kondakta wangu akiwa mwanamke, kuna hali fulani ya amani, yani anakuwa na amani kwamba hahofu katika yale mahesabu, anajua kabisa yataenda kiusahihi kwa sababu mwanamke ni mwaminifu. Kwa nini hili lisijitokeze katika abiria? Kwa hiyo kupitia sisi wanawake tunaweza tukabadilisha pia abiria wetu, kwamba abiria atajijengea kwamba nikiwa na kondakta mwanamke kuna hichi na hichi na hichi, kwamba sitosikia lugha chafu, kauli chafu hazitokuwepo, lakini pia matendo yake kwamba atakuwa anaelekeza katika lugha ambayo kila mtu atakuwa ameridhika nayo. Vipi kwa wanafunzi, kwa watoto pia tunaweza kuleta faida kwamba mtoto atasema nikipanda gari la kondakta mwanamke, kama akiniona nimelala kwenye siti, basi anaweza pia akaniacha, akanihurumia kama mwanae. Makondakta wanawake wana huruma tofauti na wanaume. Tunaweza tukajenga imani kwetu, kujijengea imani kwetu kupitia matendo yetu, lugha yetu, kwa madereva wetu, lakini pia kwa abiria. Wakahisi kwamba kuwepo kwako wewe mwanamke kwao ni faida. Kuwepo kwako wewe mwanamke, mtu anakuwa huru zaidi kupanda chombo chako. Kwa hiyo wanawake tunaweza tukatumia uhuru wetu katika swala la kutafuta uchumi, katika namna ambayo tunaweza kuijenga jamii yetu, katika namna ambayo tunaweza kuboresha na kuondoa zile dhana na ile sifa iliyozoeleka kwa makondakta wanaume au waliopita. Asante kwa kunisikiliza. Asante, nafikiri umejifunza mengi kupitia kipindi chetu cha Hijab Gala. Usiache kuungana nami, mtangazaji wako ni Mganga Zuberi, katika vipindi vinavyofuata. Kwa heri.